Okay. Yes. Ndio. Alright. Basi kwa nafasi hii, waheshimiwa wageni waalikwa, ndipo ambapo tumempokea Alex pamoja na Adeodata, na ni heshima yangu kwa Mwenyezi Mungu, kabla hatujamleta hapa mwenyekiti wa shughuli hii kutukaribisha katika uwanja huu, ninaomba moja kwa moja nimlete Baba Padre atukabidhi katika mikono ya Mungu. Lakini kabla ya kuja kwa Baba Padre, jambo la kwanza naomba ukumbi mzima hapa tulipo tusimame. Watu wote tusimame, hilo jambo la kwanza. Baba Padre nahisi yuko sehemu fulani, sio? Yuko mahali fulani. Baba Padre yupo? Sawa. Naomba tafadhali mtafsirie sana tena kwa Kijerumani. Alafu mwambie shemeji ajiandae kunifa. Hatari sana. Watu wanaonea wivu nyoyo kama mabundi hajaleta na jaje nyumbani leo. Nyingine tena baba. Nahisi leo mabundi atakuja nyumbani. Asante. And I will call you after short time from now, eh? Lakini tunasema ex homibus pro homibus. Maana yake tumetoka kwa watu kwa ajili ya watu. Yaani sisi tumezaliwa kwa watu kwa ajili ya kuwatumikia nyinyi. Sio? Na nyinyi kazi yetu kuleta sadaka kwetu. Msipofika kuleta sadaka mnatupa hali ngumu, sio? Right. Baba, nakushukuru sana baba. Mungu akubariki mno. Sasa waheshimiwa wageni waalikwa, kwa kuwa tumekwisha kujikabidhi katika mikono ya Mungu, naomba sasa wote kwa ujumla wetu tuketi. Tuketi. Wote pamoja. Mwanangu ananipeleka. Wewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuita hapa jitahidi kumtafsiria shemeji. Fanya kazi dada. Mpaka kujumba tika. Sasa dada, nimekuita hapa mheshimiwa dada, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uzungumze kwa kifupi sana. Wakaribisha wageni waalikwa hawa ambao wamefika hapa kwa mwaliko ambao wewe pamoja na familia mmekubaliana kwamba sisi tuwepo hapa, na baada ya hapo wathibitishie mambo makubwa haya mawili. Jambo la kwanza, wathibitishie wageni waalikwa hawa wote. Je, katika shughuli hii ya Alex na Adeodata, katika shughuli hii, je, tuta nani? Hilo la kwanza. Jambo la pili, wathibitishie, je, katika shughuli hii tuta nani kuyopolana hivi? Wathibitishie. Za uongo 50 kwa 50, uongo uongo, 50 wanaume 50 wanawake, kweli? Hatari sana. Mwanaume ambaye anasikika kila kona ya nchi. Ndio mimi hapa MC Mbogoro. Bwana ukutana mimi mkutana Rabi. Uongo. Asante. Basi Mungu atubariki sana. Mama mwenye nyumba hii alisema na neno la shukrani. Kama yuko jirani asogee, nimpe maiki aweze kusema neno la shukrani ili kila mmoja awe huru kuendelea na ratiba yake.
Glory, your